Kwamba watu wenye ukoo unaotoka kwenye wafugaji, wenye ng'ombe, sio bwana, walikuwa wanafanana fanana kiasi fulani, wanakuwa ndefu, warefu, wakawa ndio Watusi, ndio wanatawala, lakini hawakuwa wametengana na wenzao tena, na kuoleana kuliendelea humo humo kwa watu ambao wako kwenye ukoo wa kifalme, wale kwenye ukoo wa ufalme, kama ilivyo kwa koo za kifalme Ulaya huko, huwezi kuoa popote tu. Yani lazima wachunge yani. Unanielewa bana, okay? Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwepo. Yani hizi ni changamoto yani. Ni mikanganyiko hiyo wanaita, wanasayansi ya Kimaksi wanaita contradictions yani, lakini hizi ni ile mikanganyiko ambayo haijaibuka na kuwa tatizo la kijamii, sio bana? Yaani watu wanajua, kila mtu anajua nafasi yake, sio bana? Kila mtu anajua nafasi yake, na kila mtu ameridhika nafasi yake, lakini mpaka atakapotokea mtu au atengue tengue vitu au achochee chochee vitu, sio bana? Sasa wakati wa kutoka wakati wa koloni wanaondoka, so, wakati wa koloni wanaondoka Wabelgiji na Wafaransa kwenye sehemu ile ya maziwa makuu waliokuwa pale, wakachochea kwamba walio wengi walikuwa ni Wahutu, sio bana, wakulima, walio wachache walikuwa ni Watusi ambao walikuwa wanatoka kwenye koo za utawala, ndio Wahima, si ndio bana? Okay, ndio walikuwa wamesoma, ndio walikuwa kwenye tawala, kwenye kama kwenye hivi vitu vilivyohitajiwa kusoma soma hivi, si ndio bana? Okay, ni kama hapa utakuta Wahaya, lakini sio Wahaya wote yani, ukienda watu wanasema Wahaya wamesoma, sio wote, wanakuwa koo zao waliosoma. Wengine kama anakotoka mie, wapi walikuwa hawajasoma hata leo hii utakuta yani unaweza kuwahesabu kwa kidole wanaotoka ninakotoka mimi huko Bukoba. Mimi ni waliosoma, lakini wote waliosoma wanatoka kwenye sehemu moja. Sasa lakini hawajapigana kwa sababu hajatokea mtu akachochea hiyo, na kwanza hawako kwenye dola, hawako kwenye utawala wa dola peke yao, si ndio bana? Kwa hiyo yani ile kwa wako ndani ya taifa kubwa pana la Tanzania inaondoa hiyo. So, kwa hiyo mimi nikiwa Dar es Salaam nikakutana na jamaa mwingine wa koo za watawala huko Bukoba, tuko pamoja tu. Mimi niko sawa, kwanza hapa tunabaguliwa kama Wahaya, yani kwa hiyo na yeye inabidi ashikamane na mimi. Tungekuwa kule, tunashikamana kweli kule. Kule tungebaguana tu. Wewe vipi bwana, wewe unatoka Bugabo tu hapa wewe, mioza tu wewe hapa. Unanielewa? Kwa hiyo sasa wewe ukiwa unatoka kule utaelewa ninachozungumza. Yaani kule watabaguana tu, lakini wakitoka nje hawawezi kubaguana kwa sababu hapo wanazungumza lugha inayoelewana. Yaani ni lahaja tu. Sio, ni kama ukiwa unatoka Moshi. Wewe ukiona watu Wachaga wote, sio Wachaga wote, kuna Wachaga wote, kuna Wachaga kule ukienda kule, kuna Wakibosho. Mimi kuna Machame, kuna Wamarangu, sio maana mimi unanielewa bwana? Sio wote wako sawa sawa, hamna. Mimi naona wengi wanapakaziwa tu, yani wote wamechaga maendeleo. Wote Wachaga wameendelea, wewe vipi? Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba lakini huko haijatokea vituko na balaa na mauaji ambayo tumeona Rwanda na Burundi yaliyochochewa na ukoloni. Ukoloni ulikuta hii misuguano ambayo ilikuwa sio mikubwa kiasi hicho, sio bwana, okay? Ya, hawa wanatoka koo za watawala, hawa wanatoka koo za watawaliwa, lakini hawapishani sana. Hawapishani sana kimapato, kimaisha. Hamna. Sio bwana, okay? Lakini ukiingiza ubepari, ukaingiza ukoloni, ukaingiza hizi fursa na privilege, sijui mnahitaji Kiswahili chake, yani upendeleo fulani fulani hivi wa kiutawala, unanielewa bana, okay? Na marupurupu yake, si ndio bana, okay? Hey, hapo ushindani unaanza wa balaa. Ukishaanza ushindani wa balaa, ndio ni nani yuko waziri, ni nani nini. Hapa tunaiona kwenye swala la Waislamu na Wakristo kwa mfano, si ndio bana?
Linaanza.
Linaanza, mbona Wakristo ndio wengi kwenye sehemu fulani fulani, si ndio bana? Ndio waliosoma sana, si ndio bana? Kwa hiyo huko kule ilikuwa sio sura hiyo, ilikuwa ni sura ya Wahutu Watusi, si ndio bana? Okay, sasa ndio hiyo ndio historia ya sehemu hiyo. Ukisema Rwanda, Burundi, sio bana? Kuna msuguano huu huko nyuma ulikuwa sio matatizo sana. Pale kabla ya kupata uhuru wa 59 pale wale wakoloni wakachochea msuguano mkali, kwa sababu waliokuwa wamesoma ni Watusi, ambao hawajasoma ni watu wengine, na waliojaa kwenye tawala wakiwa wanatumikia wakoloni walikuwa ni Watusi, waliokuwa wamejaa kwenye mikutano ya kupigania uhuru ni Wahutu. Pale katika wakati wa kupata uhuru Wahutu wakachochewa, Na kweli ndio ulikuwa huo kwamba wao ndio walikuwa wana marupurupu machache kuliko wale wengine, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo hiyo mgawanyiko ule ukasukumwa mpaka Wahutu wakafanya mapinduzi, wanaita mapinduzi, sio bwana?
Toka nyumbani.
Okay. Ikaanza nani kuondoka Rwanda. Sasa tukijiweka kwenye Rwanda, awamu ya kwanza, wimbi la kwanza la Watusi waliokuwa wana nafasi kukimbia baada ya Wahutu kuchukua madaraka. Unanielewa bana? Okay. Kwa hiyo kuanzia enzi hizo, unaona bana, okay, wakina Kayibanda wakaja baadaye, wakaja hawa wakina Habyarimana, wote ni Wahutu, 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 na wanalinda wasije Watusi wakaingilia wakachukua nafasi, sio bana. Jirani wao kinyume chake, yani Watusi, Watusi, Watusi mpaka wakina Buyoya, wakina Micombero, wakina Buyoya, wakaendelea mpaka walipo suluhishwa hapa, ndio sasa na wenyewe wakawa kinyume chake. Sasa hivi wanaotawala Burundi wale waliokuwa watawali wakati ule, sio bana? Okay, wakina Nkurunziza, walikuwa msituni wale ndio wako madarakani sasa, sio bana? Okay, lakini wa upande wa pili, yani wa upande wale waliokuwa wanatawaliwa, sio bana?
Watawala enzi zile.
Walikuwa wanatawaliwa enzi zile, wanatawaliwa enzi zile. Watusi kwa Burundi, kwa sababu wameweka mfumo wa kuwakilishana pale, punguza msuguano, sio bana? Lakini kule ndio maana Burundi walau walau, sio bana? Na Mungu bariki, tunawaombea waendelee hivyo. Wao yani ukitawala we rais Mhutu ujisikie vizuri ukiwa na wewe umezungukwa na Watusi fulani, sio bana? Okay, ukiwatawala wewe ni Mtusi, uwe na ujisikie vizuri kuzungukwa na Wahutu, kwanza ndio wengi kwa sababu usipozungukwa nao inamaanisha utatumia mabavu kunyamazisha. Ndio serikali zote hizo za kina Buyoya na nani zilikuwa zinatumia mabavu Burundi. Rwanda kinyume chake, sio bana? Wahutu ndio walikuwa madarakani tangu walipopindua pale serikali ile 59, wakawa na Wahutu, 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 lakini wakawa wanatumia mabavu na wenyewe kuzuia wale waliokimbizwa kama wakimbizi wasirudi na wasiwasogele, sio bana? Okay, kwenye maslahi ya kidola hayo, maslahi. Tatizo ni maslahi ya kidola. Yani, hapa sio kwamba wanahangaika ni wakulima, maslahi ya kidola, nani awe waziri, nani awe mkurugenzi, nani na marupurupu yake, ambayo vile vile ukoze ukitoka na yale unaanzisha mashamba, unaweka watumishi na unanielewa bana? Okay, ubepari na nini, matajiri walionacho wasionacho. Lakini sasa walionacho wasionacho kunakomegeka tena kwenye koo hizo. Lakini mimi huwa siziiti kabila. Kabila yani wao si ni kabila moja tu Wanyarwanda. Yani ni koo tu. Yani ni kama Burundi, kama Somalia tu. Sio bana? Okay. Koo zile zinapambana tu. Sasa ikaja hiyo ikaendelea mpaka 94 pale mazungumzo ya Arusha pale miaka mwanzoni mwa 90 hapa kulikuwa kwa mazungumzo marefu. Habyarimana alikuja hapa wakakubaliana RPF wakati huo ndio anaanza kidogo kidogo mapigano, si ndio bana? Wakaja hapa wakazungumza wakasema bana, kama ni serikali ya Watusi kama Burundi, tafuta Wahutu. Pale Burundi walikuwa hata Wahutu wameshinda Ndadaye, si ndio bana? Unaona Ndadaye yule alishinda Frodebu, si ndio bana? Walikuwa yani ni wengi wao wa viongozi wao walikuwa Wahutu kwa sababu wakina Buyoya waliruhusu uchaguzi wa kweli wakashinda wao. Lakini kama tunavyosema Ndadaye saliwao bwana, si ndio bana? Okay, but, kavurugika pale, si ndio bana? Okay, ndio Mwalimu Nyerere akaendelea na mazungumzo mpaka tumeendelea nayo yayo, unaona virapsha rapsha hapa na pale, lakini walau Burundi mmepatulia pale. Kwa hiyo ikiwepo kiongozi Muhutu walau na Mtusi awe karibu pale, si ndio bana? Okay. Sasa Rwanda ndio pale iliendelea hivyo mpaka 94 wakati wamemaliza mazungumzo huyu kusudi kuwatengeneze kitu kama tunachokiona Burundi sasa hivi. Rwanda ndege ile ikaya katunguliwa, baada ya mabishano makubwa, sijui nani alitungua haieleweki, lakini ikaanza baada ya ile kutunguliwa, jeshi la Habyarimana, jeshi la Wahutu likaanza kuchinja Mtusi yoyote aliye ndani ya tumbo ambaye hajazaliwa, ambaye ameolewa na Mhutu, ili mradi wewe una pua ndefu, umenyoka, chinja kabisa. Yaani ikawa ni swala la kama Kama kusema kwamba hili tatizo kulimaliza ni kuwaondoa, kufuta kabisa kitu kinaitwa Watusi. Lakini tatizo ilikuwa ni kwamba Watusi wako duniani kote, walitoroka zamani, si ndio bana? Wakati wa 59 wamezaliana, wako Umoja wa Mataifa, wako Tanzania. Hapa Tanzania tuliwahi kuwa na governor wa benki ambaye alikuwa ni Mtusi.